Baada ya bondia Hassan Mwakinyo kupoteza pambano lake dhidi ya Liam Smith usiku wa juzi baada ya kupigwa kwa TKO raundi ya 4, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Manara sauti yake imeweza kuvuja ikimsema bondia huyo Mwakinyo baada ya kupoteza pambano lake, huku Haji Manara akimtaka Hassan Mwakinyo kuacha uongo wa kizamani. Isikilize sauti yake iliyovuja hii hapa.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo ana mdharau, anakuwa mtu wenyewe lofa. Hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Waangalia ili pambano wafike hata watu milioni 100 duniani. Sasa watahangaika na sio 100, 50 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu, kwa fanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya. Vinamfinya ndo nikapata enka. Sio wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinywe. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinywa viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tushacheza mpira, tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vinaenka na kiatu kukubana wapi na wapi kubwa. Amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Na watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Wewe unataka kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi litoke Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.